Fernandes Barasa ambaye ni gavana wetu wa Kakamega County. Wape makofi ya Fernandes.
Oye! Kakamega fire! Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kukaribisha hapa Kakamega, na sisi watu wa Kakamega tunakupenda. Leo umeweka historia, umeanzia kule Butere kuzindua rasmi hiyo Level 4 hospital yetu. Umekuja hapa Malava KMTC na pia misururu yote ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, sisi tuko mbele yako, tutakusimama na wewe. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana kwa sababu wewe uliungana na Raila Amolo Odinga kwa mambo ya broad based. Na mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM hapa, kabla Raila Amolo Odinga afe, alikuwa amekubaliana na ODM ya kwamba hapa Malava sisi hatutakuwa na candidate. Candidate wetu hapa Malava ni candidate wa broad based ambaye ni Mheshimiwa David Ndakwa. So mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba tunaenda kutembea kila boma ili ikifika tarehe 27 mwezi wa Novemba, Mheshimiwa Ndakwa ndiye atakuwa mbunge wa Malava. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana kwa sababu umekuwa mstari wa mbele kwa kuunganisha Wakenya. Na sisi kama wanaazimio, Mheshimiwa Ndakwa ambaye ni candidate wetu, sisi tunaenda kuhakikisha yeye amechaguliwa kama mbunge wa Malava. Nikisema harambee, mnasema tutam, sawa sawa? Harambee! William Ruto, rais wetu, Italanyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Bwana Italanyi. Wacha nimuite ndugu yangu gavana wetu wa hapo, the first governor wa mambo ya MSME, Mheshimiwa Oparanya.
Wananchi hamjambo? Mimi nachukua nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Rais kuleta maendeleo katika Kakamega County. Si mnajua vile tulikuwa tunafanya kazi, tulifanya kazi vizuri, na nashukuru Rais anafuatilia hayo mambo kuona ile projects ambazo tumefanya hapa zinaendelea mbele. Sisi tuko katika broad based. Juzi nimekuwa hapa nikakutana na wale watu ambao nilikuwa nawajua wa ODM. Watu wa ODM wako hapa? Nione wale watu wa ODM wako hapa. Ni kwa sababu mimi nimefanya kazi na Raila Amolo Odinga kama naibu wake wa miaka 13 na Mungu amemchukua. Sasa ameniwacha hapa kuangalia mambo ya ODM katika kaunti hii. Na mimi nimeambia watu wa ODM, sasa sisi tuko broad base. Mnataka tutoka hapo tuendelee hapo? Naona wale wanasema tuendelee hapo. Na nimesema watu wa ODM mfanye kazi karibu na watu wa UDA. Tutoe ule ambayo ni wa broad base, ambayo ni David Ndakwa. Juzi nimesikia matebeli wa siasa wakisema hapa ati wewe mtu wa opposition ukichaguliwa utaenda huko ati ulete benki, ulete KMTC, ulete Teachers Training College. Sasa nashangaa vile nyinyi mnajua mimi nimekuwa opposition hii miaka yote, na opposition na government ni kama usiku na mchana. Sasa hawa wanasema mtu wa opposition ataleta TCC namna gani hapa? Ataleta Teachers Training College namna gani hapa? Ataleta namna gani? Benki ataleta namna gani? Ataleta namna gani? Na hapa mnajua kutoka kwa rais mumepata sub county mbili.
East Kabras na West Kabras. Na sisi tunataka hizi two sub counties siwe two constituencies. Mnasikia hiyo? Na zikiwa two constituencies, nani ataleta hiyo? Nani ataleta? Si ni huyu rais ndiye ataleta? Huyu mtu wa opposition atakuwa wapi kuleta hiyo? Na hiyo ndio itamsaidia nyinyi watu wa Kabras kupata, vijana wenu kupata kazi. Mnasikia hiyo? Juzi nimekuwa hapa nikiongea mambo ya Nyota, vile rais ameamuru Kenya mzima vijana wetu watafuta kufanya biashara, na akapeana pesa ya hiyo mpango, na tunataka hiyo mpango iendelee. Na hapa Kakamega vijana zaidi ya 4,000 wameingia katika hiyo mpango. Nikisema hapa saa hii wako katika training. Hao watu wa opposition wataleta namna gani hiyo? Hao watu wa opposition wataleta hiyo? Hiyo mambo yote inatoka kwa rais. Na wewe unasema ati huyo mtu alete haya, utapata wapi? Wanatembea wakiongea kwa matanga, hiyo ndio kazi yao ya kuongea kwa matanga. Lakini mkitaka maendeleo yote, sisi tuungane, tuunge Rais William Ruto mkono. Harambee! Harambee!
Mama Elsie hapo, simama, sema jambo Mama Elsie.
Bandu banje mirembe, mirembe khandi, mirembe Bakabarasi. Hebu nione shangwe ya Ruto, ya Ruto, ya Ruto, ya Ruto. Mimi kama mama wenyu, siku ya leo nataka kushukuru rais. Ameanza na sisi saa 1 asubuhi akileta maendeleo hapa Kakamega, na tumeenda hapo KMTC, amewacha maendeleo chungu nzima, na ndio huyu ako kwa hii barabara na anaenda kwingine na kwengine. Bandu banje Bakabarasi, nenya khubolera nikhu sasa musakhulu mulayi yari makhumuleshe kweli, makhumuleshe kweli. Ile zawadi tunaweza kupatia President Ruto ni two term. Hebu semeni Ruto two term, two term, two term. Elsie Muhanda governor. Shikali kario ama namna gani? Mlembe boss, mlembe boss, niendelee nisiendelee? Hebu nione mikono, mikono, mikono. Watu wangu wa Mungu, tukishukuru President Ruto tumpatie candidate yake. Shikali kario ama namna gani? Kuna zawadi ingine kubwa kushinda kumpatia Ndakwa? Wangapi wanapigia Ndakwa kura? Hebu nione, nione kwa mikono. Kura ya Ndakwa ni kura kwa president, ni kura tena kwa viongozi wetu wote wa Kakamega na Kenya mzima. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula.